بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. نعم، اقرأ الحديث الثالث.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام أبو زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم.
نعم، الحديث الثالث، حديث يتاتو. يقول الإمام الحافظ أبو زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى في متن الأربعين: عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال، imepokewa kutoka kwa Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma amesema: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema: bunya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano au juu ya mambo matano. Ala khamsin ay ala khams khisal, juu ya mambo matano. Jambo la kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushuhudia kwamba, tutasoma kwa jar shahadati kwa kuwa ni badali ya khams au atfu bayan. Shahadati an la ilaha illa Allah, ya kwanza ni kushuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume, ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ita'i zakat wa iqami salah, na kusimamisha swala. Iqami salah, na kusimamisha swala. Wa ita'i zakah, na kutoa zaka. Wa haji albayt, na kuikusudia alkaaba kwa ibada. Wa saumi ramadhana, na kufunga Ramadhani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, umeipokea al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Bukhari katika kitabu al-Iman na Muslim katika kitabu al-Iman vile vile. Hadithi hii ni katika hadithi tukufu zilizokubwa. Fihi bayanu idhami sha'ni hadhihi al-khams, ndani yake kuna kubainishwa ukubwa wa jambo la haya mambo matano, na kwamba Uislamu umejengwa juu yake, kama anavyosema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala katika sharhi yake juu ya kitabu hiki. Na pia ameelezea kwamba Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi hii baada ya hadithi ya Jibril, na hali ya kuwa hadithi ya Jibril imezitaja hizi nguzo tano. Kwa hiyo ametaja tena hapa hadithi hii ili kutilia mkazo na kubainisha umuhimu wa mambo haya matano ambayo ndiyo msingi uliojengewa juu yake Uislamu. Ukiangalia ndani yake kuna shahada mbili ambayo ndiyo usul usus, ndiyo msingi wa misingi yote. Lakini pia kuna as-salah, Ambayo ni amudul Islam kama tutakavyosoma huko mbele katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuhusia Muadh bin Jabal. Lakini pia kuna itau zaka, jambo ambalo ni muhimu, ni qarina ya sala. Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau zakata fakhallu sabilahum, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin. Na aya nyingi zimekuja, tutaona zinaambatanishwa na utoaji wa zaka, swala na zaka. Saumu Ramadhana ni ibada ya kiwiliwili ambayo ni siri baina ya mja na Mola wake. Hakuna anayeweza kuitokezea uhakika wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hajjul bait ni ibada ya kimali na vile vile ni ibada ya kiwiliwili. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwa waja wake kwa umri, katika umri wa mtu mara moja, lakini man istataa ilayhi sabila.